Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru sana Wizara ya Maji, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, nimshukuru sana Naibu Waziri, nimshukuru sana Katibu Mkuu kwa kazi nzuri wanaoifanya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya maji katika majimbo yetu na katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitapenda sana kuanza na mambo matatu ya muhimu sana. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaenda kwenye mapendekezo ya kamati. Mapendekezo ya kamati yako mengi, lakini mimi nitazungumza mapendekezo matatu ambayo ningependa sana wizara iweze kuyasisitiza na kuyaangalia kwa jicho la kipekee ili tuweze kutatua tatizo la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza, katika ukurasa wa 18 wa kitabu cha kamati, katika ripoti ya kamati imeelezea na imeshangazwa na kushuka kwa kiwango cha bajeti cha 9% katika kipindi cha bajeti ya mwaka 2019-20 kulinganisha na 18-19. Sasa ikiwa kama tuna malengo mazuri ya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya maji, naungana na kamati kuuliza swali hili. Hivi kwa nini kama tuna malengo ya kutatua tatizo la maji katika nchi yetu ya Tanzania, bajeti ipungue kwa 9%? Lakini jambo la pili, ninaenda tena kwenye ukurasa wa 19 ambapo nasema inazungumzia masuala mazima ya mfuko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba mwaka uliopita tulizungumza na miaka mitatu sasa mfululizo tumekuwa tukiendelea kuishauri serikali kuongeza tozo kutoka shilingi 50 mpaka shilingi 100. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu yote bado hakuna lolote ambalo limefanyika. Na kwa kweli kwa sisi wabunge ambao hasa tunatoka kule vijijini tunajua adha ya maji. Changamoto kubwa ambayo ipo vijijini ni swala zima la maji. Ukienda kule hawaongelei kitu kingine zaidi ya maji. Na hata sisi ambao tuko mjini huku wakati mwingine tukiwa Dodoma, kitu kikubwa ni maji, sio kitu kingine, ni maji. Utaenda mjini maji, utaenda vijijini maji, sehemu yote utakwenda Tanzania hapa tatizo ni maji. Kwa hiyo mimi ninachouliza hivi ni kwa nini serikali inashindwa kusikiliza na kuamua tu sasa tufanye mtaratibu wa kuwa na shilingi 100 badala ya shilingi 50? Hii mimi nadhani peke yake itaweza kutatua changamoto hii kubwa sana, kwa sababu kwa asilimia kubwa mfuko wa maji umechangia kwa 67% ambao unalipa pamoja na mengineyo unalipa wakandarasi na unasaidia kuendelea kuwa na vyanzo mbalimbali vya maji. Kwa hiyo ikiwa kama tutaongeza shilingi 50 kwenda 100, basi mimi nadhani changamoto ya maji inaweza kuwa imepunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile ukiangalia, ukilinganisha kati ya vyanzo vya maji, vyanzo vya mapato ya ndani na hii tozo, utaona kwamba asilimia kubwa ya vyanzo vya ndani havikidhi mahitaji. Na ndipo hapo utakapoona kwamba 7% ya vyanzo vya ndani vya mapato ndivyo vilivyokidhi mahitaji. Lakini kwa asilimia kubwa, 67% imetokana na changamoto ambayo tumejaribu kuweka tozo ya shilingi 50. Mimi nilikuwa nadhani ni wakati sasa umefika 2019 tuweze kuweka mguu chini, tuweze kushauri serikali na serikali isikize maoni yetu kama wabunge, kwa sababu tunatoka vijijini, tunajua changamoto na tatizo kubwa kule vijijini ni maji. Lakini tatizo nyingine au kitu kingine cha tatu ambacho ningependa kushauri kupitia ripoti ya budget ni kwamba kuna maeneo ambayo yameonekana fedha ambazo zinatolewa na Wizara ya Fedha kwenda kwenye maji zinakuwa zinaenda kwa kusuasua. Ningependa kuishauri serikali kupitia Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba fedha zinaenda kwa wakati, lakini vile vile maeneo mengine madogo madogo, kwa mfano kuna misamaha ya kodi kwenye vifaa vya maji, vifaa pia kuchelewa pale bandarini, ambavyo vyote vimeelezwa kwenye ripoti ya kamati. Ningependa sana kuendelea kuishauri serikali kuangalia mambo haya matatu. Pia unaweza tukaangalia katika yale mapendekezo mengine ya kamati, lakini kwangu mimi nilikuwa nadhani kwamba haya matatu ni ya msingi sana kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kitu kimoja kwamba naibu waziri amefika pale jimboni kwangu. Kuna mradi mkubwa sana ambao unaendelea kwa zaidi ya miaka 5 ambao umekwama, mradi wa Isupilo Itengulinyi Magunga, ambao kwa kadiri ya nafasi ambayo nimeipata nimekuwa nikiongea na waziri, amejitahidi kufanya kazi yake, amekuja jimboni kuangalia changamoto hii, amejaribu kutatua, lakini bado changamoto iko pale pale. Wananchi wangu mimi sasa hivi wameshachoka, wamenituma tokea mwaka 2014 wameongea kitu hicho hicho, na wamenituma niendelee kuongea kuhusu mradi huu, mradi ambao umegharimu jumla ya shilingi bilioni 2.2, umelipwa bilioni 1.2, lakini mradi umekufa. Sasa hebu tuangalie tunapoteza au hatupotezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naendelea tu kuwasihi viongozi wa wizara, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Kwamba tuangalie namna ambayo tunaweza tukaisaidia jimbo la Kalenga, tukasaidia mkoa wa Iringa, tukasaidia namna ambayo tunaweza tukapata maji katika mkoa wa Iringa. Lakini nishukuru pia wizara kwa kutusaidia zile milioni 49 katika mradi wa Nyamlenge ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ulitusaidia, na Mheshimiwa Waziri unalifahamu hili, nilikuja kwako nimeongea, umetusaidia kuweza kuziweka zile milioni 49 kwa ajili ya kudesign mradi wa Nyamlenge ambao kwa namna moja au nyingine utasaidia kutatua matatizo au changamoto katika vijiji 16 katika jimbo la Kalenga. Mimi naendelea kuishukuru serikali na kuendelea kuipongeza serikali kwa sababu nina imani na Mheshimiwa Mbarawa, nina imani na Mheshimiwa ndugu yangu naibu waziri, lakini vile vile katibu mkuu na wizara yote kwa ujumla. Mwisho niseme tu shukrani kwa baadhi ya taasisi ambazo zimeendelea kusaidia jimbo la Kalenga kupata maji. Niseme Waridi wametusaidia sana ambao ni wa Marekani, USAID wametusaidia pia kwa kiasi kikubwa, lakini pia makanisa ya Anglican na baadhi ya makanisa mengine wameendelea kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunapata maji katika jimbo la Kalenga. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kusisitiza zaidi na zaidi. Mheshimiwa Mbarawa, ulikuja jimboni wiki iliyopita, wiki tatu zilizopita, tukaongea kuhusu mradi wa Kalenga Tanangozi na ukanisaidia na ukasema kwamba niandike andiko ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya mradi huu. Maandiko nimeshaandika, nitakusaidia kuweza kufikisha katika meza yako uweze kututatulia tatizo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho wa yote, pale kanisani kwetu sisi tuna wimbo huwa tunasema usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi. Kwa hiyo na mimi leo nasema Mheshimiwa Mbarawa, usinipite katika bajeti hii, uje Kalenga utusaidie kupata maji. Mungu akubariki, wizara yako ibarikiwe, na mimi nakushukuru sana, naamini kabisa kwamba 2019-20 tutatatua tatizo la maji katika jimbo la Kalenga. Asante.